Okay, basi sawa, kama tunavyojua jambo kubwa muhimu ni kuenjoy. Na juzi kati tumeona ngoma yake Diamond pamoja na Jux ambao wameitoa ni nyimbo ya kuenjoy, na ni nyimbo ambayo imeweza kukimbiza sana katika mitandao mbalimbali. Sio TikTok tu, challenges zimekuwa nyingi, lakini pia sio Instagram, sio YouTube, sio Twitter, lakini pia sio katika mitandao ya Boomplay, mitandao mbalimbali ambayo unaweza kupata nyimbo hizo. Kwa hiyo tunaona hapa Diamond ameweza kutuandikia kwamba pigo kubwa kwa nyimbo yao hiyo ya Enjoy imegeuka kuwa machungu. Kwa nini? Tunaona Jux baada ya msanii Diamond kueleza kuwa material video ya wimbo Enjoy uliowepo Shavu na King Hearts kufutika, kwamba umefutikaje. Diamond ameandika, jana usiku nimepokea habari za mshtuko na masikitiko toka kwa Juma Jux kwa material video yetu Enjoy yamefutika. Kiukweli nilishtuka na kuingiwa na simanzi. Video ya wimbo huo imepangwa kurudiwa kushuti siku ya Ijumaa, siku moja baada ya kurejea nchini, kisha kuitoa rasmi Jumapili. Bwana kweli kila jambo na mipango yake. Sasa hapo sikujua ni mipango ya binadamu au ni mipango ya Mungu, lakini ni ngoma ambayo imeweza kutrendi sana. Lakini pia jana usiku nilipokea hizo, huyu sasa ni Diamond ameandika kwamba jana usiku alipokea habari za mshtuko na masikitiko kutoka kwa Jux kuwa material video yetu Enjoy imefutika. Da, kiukweli nilishtuka na kuingiwa na simanzi, kisha ghafla nikaanza kutabasamu. Jux akaniuliza kwa nini unatabasamu? Nikamwambia kwa sababu mapigo ya Mungu ni makubwa kuliko ya sisi binadamu. Kuna siku njema ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia video hii kuitoa. Alhamisi niko mjini tena na kuja na minguo mipya. Ijumaa tunashuti, Jumamosi inaeditiwa, Jumapili kabla ya kwenda kwa zombie asubuhi na mapema chupa liko mjini. Basi sawa, kweli kama ilivyo binadamu tuna mipango yetu, lakini Mungu pia na mipango yake. Lakini Diamond ameonyesha bado kuwa na ujasiri na nguvu mpya tena ya kwenda kushuti upya hiyo nyimbo, kwamba ameona kwamba pengine hivyo walivyokuwa wameplani sivyo, ndio maana material yakafutika. Kwa hiyo hivyo wanavyokuja hivyo kivingine, na siku ya leo kwamba ndo anatoka huko nchini alipokuwa anakuja tizi, kwamba anakuja na minguo mipya. Lo, ngoma itakuwa ni hatari zaidi tulivyoitegemea. Basi sawa, endelea kuwa mwanafamilia wa Smart Media uweze kupata kila kitu ambacho kina happen hapa Tanzania, lakini pia huko nje tuna burudani pamoja na michezo. Kama wewe ni wa kwanza, basi mwambie rafiki yako, jirani yako, na yeye aweze kuwa wa kwanza katika kuwa mwanafamilia wa Smart Media.